Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na msanii Harmonize Konde Boy, ambapo kuna vitu ambavyo vilikuwa vimehappen hivi karibuni. Ni kwamba kulikuwa kuna zile scandal ambazo zilikuwa zina run chini kwa chini kuhusiana na kwamba msanii huyu anajihusisha kimapenzi na mwanamama au mwanabidada wa Bongo Movie, namzungumzia Kajala. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba tulikuwa tunaona vioja vya hapa na pale, ni matukio yanazidi kwenda mbele, ambapo katika ile 40 ya mtoto wa Aunty Ezekiel ni kwamba alipotajwa Kajala, watu wengi sana walikuwa pale walikuwa wanapiga kelele wakiita Harmonize. So ni kwamba kama vile kulikuwa kuna zile spark kwamba kulikuwa kuna issue ambazo zinaendelea kati yao, and then tukaja tukaona baadaye Harmonize akaja akatoa mpaka nyimbo akiwa anamwimbia Kajala. Yani ule wimbo kwa jinsi alivyokuwa anaelezea mule ndani, watu wengi sana walikuwa wameshaelewa kwamba moja kwa moja alikuwa anamwimbia Kajala, lakini bado mapenzi yao walikuwa hawajaweka wazi. And then hivi karibuni tena tukaja tukaona video katika Insta story pale juu ikiwa inamuonyesha Harmonize akiwa anagusa kichwa fulani hivi ambacho kilikuwa kina bleach, ambapo moja kwa moja sasa hivi ukipita katika page ya Instagram ya Kajala, kichwani amepaka bleach. So watu wakawa wamesha connect dot na kusema kwamba yule pale alikuwa ni Kajala, lakini bado vitu bado vilikuwa havijawa confirmed, yani habari hizo zilikuwa bado hazijawa confirmed, yani kugongewa muhuri kwamba ni kweli Harmonize kweli ana date na Kajala, kwa sababu Harmonize hajafanya interview yoyote ile na kufunguka swala hilo. Pia vile vile the same applies kwa Kajala, pia hajafanya hivyo. Na tukaja tukaona tena page ya Kajala akawa ana support baadhi ya kazi za Konde Gang, ambapo kuna msanii pale Ibra ametoa EP hivi karibuni, ametoa ngoma kadhaa, na moja kati ya ngoma hizo zimeshatoka video, na ile video tumeiona Kajala ameanza kusupport. Kwa hiyo tunaanza kuona kabisa kwamba kweli hapa kuna ukaribu kwa namna moja au nyingine. Lakini sasa ni kwamba ile jipu limekuja kutobolewa au kupasuliwa, kutumbuliwa na Steve Nyerere. Mmoja kati ya watu, mtu ambaye yuko karibu sana na wasanii, tunaweza kusema kwamba kama vile ni mzazi na mlezi wa wasanii hapa wa Bongo Movie hususan, ni kwamba Steve Nyerere bwana aliingia live na akazungumzia, alikuwa anazungumza mambo fulani fulani hivi, lakini akagusia hilo swala la Kajala. Sasa kwa upande wake yeye Steve aliweka wazi kabisa, akazungumza kabisa kwamba Kajala ana date na Harmonize. Yani aligusia pale kwamba Kajala yuko Mwanza kwa kipindi hicho of course Harmonize alikuwa yuko Mwanza kule, alikuwa Harmonize anafanya na ile tour yake ambayo sasa hivi bado inaendelea, inaitwa In the Club Tour. Na katika tour ile bwana ni kwamba katika tour hiyo ambayo anafanya Harmonize ni kwamba ndo tuliona mpaka na ile video pia ikavuja ya akiwa yuko kama na mwanamke hivi anamgusa kichwa, ambapo tukajua kabisa kwamba kile kichwa na zile bleach moja kwa moja ni za Kajala. So ni kwamba Steve Nyerere amekuja ku confirm na kusema kwamba Kajala uko Mwanza mpaka umeimbiwa wimbo na Makonde, akiwa anamaanisha kwamba ni Harmonize, na ni kweli kabisa Harmonize aliimba wimbo na ule wimbo moja kwa moja ulikuwa unamhusu Kajala. Kwa hiyo ni kwamba Steve amekuja kumaliza utata na kuelezea kabisa kwamba wawili hawa wako pamoja. So Steve mwenyewe ameongea kama ifuatavyo hapa, ngoja nikuwekee umsikilize Steve.
KAJALA niache, niache KAJALA. Unakijua unachodanga huko Mwanza. KAJALA niache. Umeimbiwa mpaka nyimbo. Ah, KAJALA dawa zako. Msukuma we bwana, una loga sijawahi kuona. Makonde kachanganyikiwa nakuimbia mpaka nyimbo. Ajui wewe mzee mwenzetu 92 wewe upo. KAJALA niache, niache KAJALA.
So ni kwamba hapa baada ya Steve kuongea hayo ni kwamba kama vile amedondosha tena dongo mwishoni kwa kusema kwamba 92 wewe ulikuwa yani wamezungumzia issue ya 92. Mwaka 92 nadhani ndo umri ambao ndo mwaka ambao amezaliwa Harmonize, na ina maana kwamba hapa Steve amezungumzia issue nzima ya umri kwamba Kajala amemzidi umri Harmonize kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kipindi yeye kipindi Harmonize anazaliwa mwaka 92, Kajala tayari alikuwa ni mtu mzima. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So comment zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na hili swala. Tumepitia hapa comment, watu ni wengi sana wamekuja, watu wamekuja kucomment na kutoa maoni yao. Kuna mtu anasema kwamba hii ndo bongo.
Hii ndo sanaa ya bongo. Huyu anaitwa Shilo Peter. Kuna mtu hapa akaja akasema kwamba sasa haka nako kanoko zaidi. Du, huyu jamaa anaitwa Marijani Abdullah amekuja kuandika hivyo. Huyu hapa amecheka sana afu akaandika mzee mwenzetu. Huyu anaitwa Suma Lizi, amecheka hiyo point ya kusema kwamba KAJALA yeye ni mzee mwenzao, yani timizi kwamba KAJALA yeye ni mtu mzima sana kwa HARMONIZE, kwa sababu HARMONIZE amezaliwa 92, kipindi hicho KAJALA tayari alikuwa anajielewa. Kwa hiyo ni kwamba Steve bwana ameongeza, japokuwa ametoboa siri hii ambayo wenyewe walikuwa bado hawajaiweka wazi, hawajaamua kuweka public, walikuwa wamefanya kama vile fumbo kuacha watu dilema, lakini Steve yeye amekuja ameweka mambo wazi na pia vile vile amedondosha na dongo kwamba HARMONIZE amezaliwa 92, KAJALA ni mzee mwenzao. Sasa kwa hiyo it means kwamba KAJALA yeye kidogo ni mkubwa sana kwa HARMONIZE. Kuna mtu hapa anaitwa Tekla Michael. Tekla Michael amesema kwamba akikushtaki utasema nini? Maana serikali haiamini hiyo kitu. Kuna mtu anasema kwamba eti unaloga. Huyu amecheka sana hiyo issue ya kuloga kwa sababu pale Steve alizungumzia kwamba KAJALA amemloga HARMONIZE mpaka Makonde HARMONIZE amechanganyikiwa, ameamua mpaka amwandikie nyimbo na kumuimbia. Kuna mtu hapa anasema kwamba huyu hapa anaitwa ila huyu mbaba naye anatakaje? Huyu anaitwa Yusra amekuja kuandika hivyo, Yusra Alhaji. Kuna mtu kwamba huyu ni mwanaume, mbona anaongea kama fish wife, hakuna vitu vya muhimu. What has age got to do with anything? Huyu anaitwa Unicorn Kijoli ameandika hivyo kwamba yani what has age got to do with anything? Yani anasema kwamba je, umri una nini cha kufanya? Yani umri hauhusiani na chochote. Yani anazungumzia mapenzi ya HARMONIZE, kama kuna mapenzi kweli kati ya HARMONIZE na KAJALA, basi umri hauhusiani na chochote. Kwa hiyo jamaa alichoongea yeye ameona kwamba hakina maana yoyote, yani hakina umuhimu kama alivyoandika hapo. Huyu anaitwa Unicorn Kijoli. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba hajui wewe ni mzee mwenzetu. Amecheka sana hiyo point, hajui wewe ni mzee mwenzetu. Huyu akasema kwamba kumekucha, ulikuwa unamtongoza akakukataa nini? Ameuliza hivyo. Huyu anaitwa Tropical Pandemic ameandika hivyo. So huyu hapa akaja tu akaandika, huyu ni fundi chuma TZ 56 ameandika kwamba acha hayo mambo. Kuna mtu mwingine hapa akaja akacomment, comment ni nyingi kweli kweli. Kuna watu wamekuja wamecomment kwamba Steve naye nilijua tu hili swala hatoliacha lipite. Ni kwamba Steve, of course Steve Nyerere ni mtu ambaye ni wa masihara na ni mtu ambaye anapenda sana kuutani na kwa namna moja au nyingine wenyewe labda wakina, nikizungumzia katika mahusiano yao HARMONIZE na KAJALA walikuwa labda hawajaamua kuweka wazi hilo swala, labda walikuwa wanataka kuja kulifanya exclusively ile tarehe 14 ambayo ni siku ya wapendanao, na ukizingatia kwamba tarehe 14 hiyo siku ya wapendanao ndiyo siku ambayo pia HARMONIZE anaachia wimbo wake na Angela TZ, na pia wangetoa na hiyo issue basi moja kwa moja vingekuwa vimeambatana pamoja. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini Steve tayari ameshamwaga mchele kwenye kuku wengi, na sasa hivi watu wamesha confirm kabisa kwamba kweli KAJALA ana date na HARMONIZE, na hata kule Mwanza wakati HARMONIZE yuko katika tour yake ya In the Club tour walikuwa wote, na ile video ambayo imesambaa ambayo HARMONIZE alikuwa anagusa kichwa ambacho kina bleach ni kweli ni KAJALA. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Je, wewe unalizungumziaje swala hili? Weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.